Majina yangu naitwa Stephen Mushiri Ngatia, ni mkazi wa Isiolo. Tumezungumza na governor ya kwamba ataangalia mambo yetu, hata sisi atatupatia share. Tukatafuta kiti ya huyu nani. Amepeana viti ma CEC, hakuna hata kimoja tulinusa. Amepeana ma chairman, hakuna hata mmoja alitupatia. Amepeana ma advisors, hakuna mmoja ametupatia. Tayari kuchangia. Tukifanya kazi, tukipewa kazi tunafanya kwa nguvu. Tunafanya na mwelekeo wetu. Tunafanya kazi tukijitolea, ndio kesho tusije tukakosa. Angalie kwa vizuri na jicho nzuri.
Kwa majina anaitwa Dan Dickson Karanja. Mi ni mzaliwa wa hapa Isiolo. Mi ni vice chairman ya Mfinyanzi Group. Na jambo ambalo linatutatiza tukiwa kama wanamfinyanzi kuhusu Governor Abdi Guyo ambaye tunampenda sana na tulimpigia kura, na sisi kama jamii tulitoka 100% na tukampatia kura yetu, lakini so far tumekasirishwa na yeye, na ni lazima tuseme ukweli. Hasira ile tuko naye ni ya kwamba amegawa vitu ama amegawa keki ya kaunti na jamii yetu hakuna hata mmoja tumeona, na hiyo inatukasirisha sana. Sisi tulimpenda na tulikaa na yeye na hata tulimwambia asisumbuke kuja kwa sisi, aende atafute kura kwa wengine. Sisi tukikubali, tukisema ni yes, aturudi nyuma, na tulimpigia kura. Na sisi kama jamii tumeenda kiwango ya kwamba tumepata MCA wa Bulapesa. Nashukuru Mheshimiwa Kuti kwa sababu wakati ya siasa zake tulikaa chini na tukaongea na akasema atatupatia chief officer na alitupatia mmoja. Kwa hivyo badala ya aibu, sisi tunamuuliza Kayole kwa uzuri, kuja tukae chini utupatie kile unatupatia, kwa sababu umepea wengine, na sisi kwa kunyamaza kwetu pengine ndio inafanya unatusahau. Basi itabidi tupige kelele, na tukipiga kelele itakuwa ni mbaya. Tunauliza hivi, na si kuomba, tunaomba. Tunauliza hivi, wakati wa 2017 tulipata chief officer moja, saa hii tuko na hata MCA wa Bulapesa. Sisi kama jamii, kama hatutapata chief officer wawili hatutafurahi.
Viti ambazo zilipeanwa za chief officers and advisors kama wenzangu vile wamesema, hakuna hata moja tulipata. Kwa hivyo tunaomba this time, kama Kuti mwenyewe alitupea kiti moja ilikuwa 2017, na wakati huo tu kutokea man to man kwake, si wakati kama huu tumetokea kila mtu alipigia Kayole. Kwa hivyo at least we are demanding at least two slots ya chief officers, Isiolo iweze kukua, iendelee, na hatutaki jamii yoyote iachwe nyuma. Tunataka all of us, kama ni kukua, tukue pamoja, kwa vile Isiolo ni yetu sisi zote, tukue pamoja.
Kwa majina naitwa Peter Ngechu na mimi ni chairman wa Mfinyanzi. Hata hivyo, I'm the currently Chief Officer Finance and also acting health. Kwa hivyo lakini hata hivyo leo tulikuwa hapa kama jamii ya Wakikuyu ambao tulikuwa tumefanya kila mwaka huwa tunafanya AGM na huwa tunatathmini vile vikundi tofauti tofauti zimeweza kuperform, na hasa leo tulikuwa tunasherekea wakina mama ambao wamejiunga kwa clusters, na within this year they have been able to raise more than a million shillings ambazo zinazunguka kama table banking kutoka ambao wanaweza kukopeshana wao wenyewe.